Dada nyinyi mnaolalamika mnataka wanaume warefu, handsome boy, wenye upendo, wenye kukujali, wenye kupa muda wake, wenye kupenda familia, wenye kupenda si nini. Sasa masharti yote hayo ya nini? Wakati wewe unajua huyo unayemsema uweze kumkuta mrefu handsome boy atakaye kujipa muda, uweze kumpata handsome boy ambaye atabaki na wewe. Handsome boy wengi huwa wanawapendwa na watu wengi. Hao handsome boy huwezi kukuta mwanaume wa kukupa muda wako, muda wake akupe yeye, na kwamba mnakula wapi, kwamba wewe kumbe unataka mwanaume mwenye mali nyingi, ukienda ukakae naye tu kula, maana kwamba mali ambazo unazivuna mzile mzimalize tena, umeenda kumfilisi. Maana kwamba mkikaa kukaa kuongea naye kupiga naye story akupe muda, maana kwamba yeye aache kutafuta pesa aanze kuangalia hangaika na wewe. Sasa yote hayo ya nini? Yote haya ya nini? Nachokushauri ni kwamba pambana, ukae na Mungu wako, maana mwenye gari hatakubali kukaa na wewe muda mrefu. Mwenye pesa hatakupa muda wake kukaa na wewe. Mwenye pesa huwa anatoa muda wake kwenye mali na kwenye pesa utafutaji, ili usipate tabu, usihangaike, usiteseke. Ushauri wangu ni wa bure. Kaa na Mungu wako, ongea na Mungu wako, mwambie Mungu wangu, nataka mwanaume wa namna hii, handsome boy, mrefu, mwenye kunipa muda wake, mwenye kunipenda, mwenye kunijali, mwenye kuniheshimu, mwenye kunipa muda wake, mwenye yani vitu vyote mwelezee. Halafu kimalizia na point hii kwamba akupe ujauzito wa Roho Mtakatifu umzae wewe mwenyewe. Hautakuwa na lawama kokote, yani huwezi kumlaumu mtu yeyote. Utabaki unajilaumu wewe kinywa chako au na Mungu wako, kuliko kupiga kelele mbele za watu, kusema maneno mtandaoni, nataka mwanaume mrefu, mwenye handsome boy, mwenye kunijali, mwenye kunipenda, mwenye kunipa muda wake, mwenye gari, mwenye pesa. Yote hayo unampata wapi? Unaona wenye gari wale wanawake zao wanatulia zao nyumbani, wanatuliza wanawake zao, hawana muda wa kukaa na mwanamke muda mrefu. Muda wa kumpa mke wake ni usiku tu, mchana hangaika na mali. Wana wenyewe handsome boy, handsome boy unaosema wale wanapendwa, akitoka tu nje ana mke mwingine, kila mtaa ana mke, kila mtaa ana mke. Tulia,